Yes, bwana, karibu sana. Hii ni Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo, sehemu pekee ambapo tunakutana kwa ajili ya kuweza kujadiliana na kutizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri na kutokea hapa Tanzania, hata nje mipaka ya Tanzania pia. Karibu uweze kuungana na sisi ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ambayo yanakuwa yanajiri. Kama bado hujaungana na sisi, hii ni MTV Tanzania. Yes, hakikisha unafanya hivyo. Bonyeza button ya subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama kengele, bonyeza alama kengele. Yes, unaweza kuungana na sisi ili kusudi iwe vizuri zaidi pindi tunapokuwa tunaachia habari zetu, inakuwa rahisi kwako kuweza kukufikia kupitia kiganja chako, yani namaanisha simu yako ya mkononi, laptop ama tablet, kwa uzuri kabisa. Bwana, mpaka hivi sasa zimesalia siku mbili tu kuelekea ile mechi ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas ambayo itachezwa pale uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam, lakini bado dalili sio nzuri na wala sio njema. Hakuonekani kama watu wana hamasa ya kwenda kuitizama mechi hiyo. Mpaka hivi sasa tujaona takwimu ama taarifa zinazotolewa kuhusiana na tiketi kiasi gani zimeweza kuuzwa. Ni kama watu wamesinzia na watu hawahitaji wala hawana hamasa wala ile amsha amsha ya kwenda kuitizama mechi hiyo ambayo itachezwa pale Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Na hii ni kutokana na matukio mfululizo ambayo yamekuwa yakifuatana kuhusiana na klabu hii ya Simba Sport Club, ikiwemo matokeo mabovu, lakini pia kushindwa kufanya vizuri kwa klabu hii ya Simba kumewafanya pia mashabiki kuweza hata kukata tamaa, licha kuwa msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ally amekuwa amejitahidi kuzunguka kwenye matawi na sehemu mbalimbali. Yes, na kwa mfano siku ya leo alikuwa pa Vingunguti, yes, kwa ajili ya kufanya hamasa, kuwashawishi mashabiki kwenda kwenye mechi ya siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 25 mwezi huu wa 11 pale Benjamin William Mkapa. Yes, ngoja tuone, tutaona je, uwanja utakuwa full house ama utakuwa tu baadhi ya mashabiki ndio wanaweza kwenda kutizama mechi hiyo. Lakini yes, ile hamasa imekuwa ni ndogo zaidi, morali ya mashabiki pia kuizungumzia na kwenda kuitizama mechi hii imekuwa ni chini kabisa kutokana na timu yao kuwa na performance mbaya, lakini pia kuwa na matukio hapa na hapa. Kwa mfano leo kuna tukio la kufungiwa kusajili. Kwa hivyo ni tukio ambalo pia limewashtua zaidi mashabiki wa Simba Sport Club. Bwana, asante, endelea kuungana na sisi kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo kutoka hapa Masheshe TV, the brand of East Africa.